Shosti, tusemezane.
Em tuongeeni kidogo jamani. Hii system ambayo watu wanasemaga yule mtu mzima lakini anakaa kwao, yule hakui kwa sababu anakaa kwao, yule ni moja mbili tatu. Kwani kwa mtu kukaa kwao kuna shida? Yaani mtu kukaa kwao kuna shida? Alafu sisi ambao tunasema yule anakaa kwao ni maskini, lakini matajiri wanakaa kwao haiwi shida. Nikisema maskini namaanisha nini? Namaanisha kwamba there is this trend ya kwamba mtu anatakiwa ajiengue kwenye nyumba yao, kwenye familia yao, ili akatafute maisha yake, sawa. Lakini na reference na kuwapush vijana to the edges kwamba ukikaa kwenu wewe hujakuwa, ukikaa kwenu wewe bado huwezi kujitegemea, ukikaa kwenu wewe hufikirii, ukikaa kwenu wewe hufanyi moja mbili tatu. Is that true? Wanaokaa kwao hawafanyi maendeleo? Wanaokaa kwao hawafikirii? Wanaokaa kwao hawafanyi wonders kwa sababu wanakaa kwao? Wao ambao wamejitengua wale ndio wanafanya wonders. Ni kweli? Kuna hii mentality ipo kwamba unatakiwa ujiengue kutoka nyumbani ukatafute cha kwako. It's a very good mentality, very good, wala sikinzani nayo in anyhow. Lakini hebu tuweni wawazi. Umemaliza chuo na miaka 23, umepata kazi na miaka 30. Hapo unatakiwa uondoke na miaka 30. Yaani miaka 30 umepata kazi, mshahara unalipwa 300,000, 300,000, 400,000, 500,000. Hapa miaka 30 pap, huyu mtu atoke kwao akalipia chumba kimoja sehemu ambacho hicho chumba kimoja ni sawasawa na alivyokuwa anakaa kwao, aingie gharama ambazo hazikutakiwa kuingia, kwa sababu kuna watu wanamuaminisha kwamba hawezi kufanya maendeleo kwao akiwa kwao. Hebu tuongeeni kwenye comment vizuri. Mtu anayekaa kwao hawazi, hafikirii, hafanyi maendeleo, ni kweli? Mi naona unaweza ukakaa kwenu na ukakaa kwako na wote tukafanya maendeleo. Hakuna formula ya maendeleo. Kuna vitu tunatakiwa tujifunze. What if huyo mtu anapokaa kwao ana miradi mizuri inamuingizia hela kuliko akipanga? What if anapokaa kwao kuna baraka nyingi sana kuliko kutangatanga na dunia? What if anapokaa kwao kuna busara nyingi na hekima kuliko akienda barabarani? What if malezi yake ni sahihi? Sisemi kwamba ni sahihi ya kwamba wengine ni malezi, sorry for the statement, kwamba ni malezi sahihi. What if kwao ndo milango yake ya baraka ilipo? Tusiwaumize watu kwa kukompea, kwa kusema unajua wewe unakaa kwenu, ulitakiwa utoke kwenu. Aende wapi? Ni kwao, sio kwako, sio kwenu. Wewe kama umeamua, wewe kama njia yako ilikuwa umetoka nyumbani ukafanya moja mbili tatu, hai prove kwamba na mimi nikifuata njia yako nitafanikiwa, au kwamba na mimi nikifuata njia ya wengi waliofanya tutafanikiwa. Wanaokaa kwao, as long as unafanya maisha yako, kaa kaa mpaka utakapoona kabisa niko stable kutoka. Kaa, fanya maisha pale unapoona kabisa kwamba hapa ninaweza kutoka na kuanza cha kwangu. Kaa. Kuna situations zinazofanya watu wasikae nyumbani kwao, lakini usiende ukatoka kwa sababu watu wanakuaminisha kukaa kwenu. Unajua kwetu sikui. Haya, kila la heri.